Mtihani wa KCSE wa 2007 karatasi ya pili. Tuanze kwa ufahamu. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Takwimu ambazo zimetolewa na shirika la kazi la kimataifa ILO zinaonyesha kuwa ulaguzi wa watoto umetagaa hususan katika mataifa yanayoendelea. Ipo tumbi ya sababu za kuelezea kwa nini biashara hii imeshamiri. Athari mojawapo ya utandawazi ni kuunda mtandao mpana ulimwenguni. Mtandao huu unaweza kutumiwa kwa njia chanya au njia hasi zinazokiliwa kuwafaidi wanajamii kwa kuendeleza ubinadamu na kuboresha hali ya maisha kiuchumi, kisiasa na kitamaduni. Maarifa yanayosambazwa huweza kuwa chachu ya kuumua ari ya maendeleo, elimu na mafanikio katika mataifa mengi ulimwenguni. Njia hasi ni zile ambazo maarubu yake ni kuwanufaisha wachache huku zikiwaathiri wengi. Kuwepo kwa mtandao kunawapa wenye nia tule kama usafirishaji na ulaguzi wa watoto fursa ya kuzitosheleza hawaa zao. Wanaoshiriki katika biashara hii huongozwa na pashau ya utajiri. Hawachelei kuwalagua watoto wanaochimbukia mataifa ya kimaskini huko ughaibuni wanakozogomezwa kwenye madanguro, kufanyishwa kazi za sulubu na za kitopasi na kuishi maisha duni. Asilimia kubwa ya watoto hurubuniwa kwa ahadi ghushi za kujiendeleza kimasomo. Wengine huuzwa kutokana na msaada wa jamaa zao wanaotovukwa na utu na kuwa mawakala katika amali hii ya kusikitisha. Biashara hii huweza kusahilishwa kwa kuwepo kwa mfumo fisadi wa kisheria, msambaratiko wa muundo wa jamaa na ubinafsi wa kijamii. Ipo haja kubwa ya ushirikiano wa mataifa alkulihali kuikomesha biashara hii haramu. Jamii ya ulimwengu isipofanya hivi, itakuwa imekitia kizazi kizima kitanzi na kuitumbukiza kesho yake kwenye matatizo kathiri. Swali la a, ni kwa jinsi gani utandawazi umechangia katika biashara ya ulaguzi wa watoto? Umewafanya wenye nia mbaya kulagua watoto kwa urahisi. Swali la ba, mwandishi wa kifungu anapendekeza hatua zipi kusuluhisha tatizo la ulaguzi wa watoto? Kwanza ni ushirikiano wa kimataifa kuikomesha biashara hii haramu, kuondolewa kwa mfumo fisadi wa kisheria au unaweza kusema kuundwa kwa mfumo bora wa kisheria, kuzuia msambaratiko wa muundo wa jamaa, mwisho ni kumaliza ubinafsi wa kijamii. Eleza jinsi watoto wanaolaguliwa wanavyoishi huko ughaibuni: kuzogomezwa madanguruni, kufanyishwa kazi za sulubu, kufanyishwa kazi za kitopasi, kuishi maisha duni. Kulingana na muktadha, kifungu chachu ya kuumua ari ya maendeleo ina maana gani? Kichocheo cha kuanzisha maendeleo au chanzo cha kuanzisha maendeleo au kisababishi au unaweza kukiita kiini cha kuhamasisha maendeleo. Jamii isiyosuluhisha tatizo la ulaguzi wa watoto itakuwa na hatima gani? Kukitia kizazi kizima kitanzi na kuitumbukiza kesho yake kwenye matatizo kathiri. Eleza maana ya maarubu ni lengo au madhumuni au sababu. Pia inaweza kuwa ni nia, kusudi, azma, shabaha, kiini au dhamira. Fashau ni tamaa au shauku, ukipenda uite uchu, kiu au hamu. Swali la pili, muktasari. Ubinafsishaji wa mashirika ya umma ni nguzo kuu katika ulimwengu wa leo. Kimsingi, ubinafsishaji ni hatua na harakati zinazochukuliwa kupunguza kushiriki kwa serikali katika uendeshaji wa mashirika na kuhimiza kupanuka kwa sekta ya kibinafsi. Serikali huweza kuhimiza kutokana na uuzaji, uhawilishaji wa mali kutoka umiliki wa umma hadi kwenye umilikaji wa sekta ya kibinafsi. Aidha, serikali inaweza kuuza hisa zake kwenye mashirika ya umma. Njia nyingine ni kuchochea ugavi wa zabuni kupitia kwa mikataba ambayo inashindaniwa na mashirika au kampuni tofauti. Lengo kuu la ubinafsishaji ni kuing'atua nafasi ya serikali katika utendakazi na uendeshaji wa mashirika. Uuzaji wa mashirika ya kiserikali au hisa huwa chanzo cha mapato yanayoweza kutumiwa kuendesha miradi mingine. Hii ni njia ya kupunguza harija ya serikali inayotokana na uendeshaji wa mashirika yasiyoleta faida. Ubinafsishaji huzuia uwezekano wa kuingiliwa kwa mashirika na wanasiasa, uimarishaji utamaduni mpya wa muundo wa mashirika na huvunja uhodhi wa kiserikali. Ubinafsishaji huweza kuatika mbegu za ujasiriamali wa raia kutamani kuanzisha amali tofauti. Ubinafsishaji huweza kuyaruhusu mashirika ya kimataifa kutoa mashirika muhimu nchini. Kufutwa kazi kwa wafanyikazi na kuongezeka kwa umaskini. Ubinafsishaji wa sekta zinazohusiana na elimu na afya huweza kuathiri vibaya wenye mapato ya chini. Ubinafsishaji haumaanishi ufanisi wa utendakazi wa makampuni na mashirika. Aidha, ikiwa haupo utaratibu mzuri wa kutathmini au kupima thamani za hisa pana, uwezekano wa hisa zinazouzwa kupewa thamani ya juu au ya chini. Kumbuka ukijibu maswali ya muktasari uandike kwa aya, kwa sababu unadondoa mambo ambayo ni muhimu au hoja ambazo ni muhimu. Kwa hivyo niandikie pale kwa maoni kama unataka video namna ya kufupisha kwa urahisi ukielezwa na mtahini wa karatasi hii ya pili. Swali la a, bila kupoteza maana iliyokusudiwa na mwandishi wa kifungu, fanya muhtasari wa aya ya kwanza na ya pili, maneno kati ya 35 hadi 40. Kwanza ni ubinafsishaji wa mashirika ya umma ni nguzo kuu ulimwenguni. Hupunguza kushiriki kwa serikali kuendesha mashirika na huhimiza kupanuka kwa sekta ya kibinafsi. Serikali inaweza kuuza hisa kwenye mashirika na kuchochewa ugavi wa zabuni. Kung'atua nafasi ya serikali katika utendakazi na uendeshaji wa mashirika. Dondoa hoja muhimu zinazojitokeza katika aya ya 3 na ya 4. Uuzaji wa mashirika huletea serikali mapato, huzuia kuingiliwa na wanasiasa, huimarisha utamaduni mpya wa mashirika na kuvunja hodhia. Huweza kuatika ujasiriamali, huyaruhusu mashirika ya kimataifa kutwa mashirika muhimu na kufutwa kazi, au unaweza kusema kuongeza umaskini. Ubinafsishaji wa elimu na afya huathiri maskini, si ufanisi wa utendakazi. Usipokuwepo, hisa zinazouzwa hushushwa au hupandishwa. Video ya matumizi ya lugha nitaishughulikia kesho.
Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie kile unataka nizungumzie kesho kutwa. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.